Zangu, msalaba mtakatifu umetunufaisha sana sisi kama ulivyowanufaisha wenzetu wa maparokia mengine. Tungetamani msalaba uendelee nasi, lakini kwa vile hatuna kilema cha uchoyo, basi sharti tuwakabidhi. Niweze kusema kwamba katika parokia ya Bikira Maria Konsolata Mshindo, msalaba umetembezwa vigango vyote. Msalaba umejaribu kuwafikia njia muhimu, njia kuu kama jumuiya kuu, lakini pia ndani ya parokia umeweza kukesha kasoro kigango kimoja ukukesha, ulishinda tu mchana. Nao walionyesha shukurani zao kwa neema na baraka ambazo daima wanazitafuta, wakaimarishwa na matumaini ya kuwa na Bwana. Lakini vigango vitatu, kigango cha Bikira Maria Msaada wa Kristo Mapogolo, msalaba umelala, nao wamekesha nao vizuri. Kigango cha Bikira Maria Msaada wa Kristo pale Kihodombi, pia wao wamekesha nao, na wao wameonyesha shukurani zao. Tunawashukuru wote ambao wamesindikiza msalaba masaa 24. Hawa ndio ambao wameroho wamefarijika sana, na Mungu anajua atakayowazawadisha. Jana mpaka leo asubuhi msalaba umekesha katika kanisa la hija la Bikira Maria Konsolata Mshindo, nao wengi wamefaidi kwa mada mbalimbali, sala na maombezi ambayo yamefanywa, na wote wamejitahidi kushinda pale wakiwa karibu kabisa na hiki kisima cha utukufu na uokovu, msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi wanamshindo, kwa neema na baraka ambazo tumeangazwa nyoyo zetu, tunapenda tuwaambie na kuwakaribisheni wenzetu wana moyo mtakatifu wa Yesu Kihesa kwamba kukaa na msalaba ni kitu kizuri na ni msingi kabisa wa kile ambacho sisi tunaamini, tunaishi na tunakitangaza. Msalaba huu uwe alama na ishara ya utume wetu, umisionari wetu, na hasa kile ambacho sisi ni jukumu tunalopewa na Bwana kuendeleza kutoka sadaka yenyewe aliyoitoa msalabani. Tuone pia kwamba ni kisima ya yale ambayo mapaji tunayapokea katika altare yake, maana yake sakramenti mbalimbali. Na hiyo tumeona jinsi ambavyo watu wamejitakasa kwa maungamo. Nirudi tena kusema msalaba mtakatifu utuandae kwa ajili ya kupokea ambao wameungama, na tusije tukatembeza msalaba tukashindwa kuchota baraka ambazo msalaba huu mtakatifu umelenga kwetu. Jiandalie moyo wako, maisha yako, ili uweze kuchota yaliyo mazuri kutoka safari hii ya Bwana ambaye inakuja kwetu. Tunakuja mara nyingi kuomba na kumshukuru, lakini zaidi tutambue nini tumeishi katika maisha yetu ili tuweze kutoa pia kama sadaka kwa ajili ya wokovu wa watu wengi. Ni mwaka wa 2025 tangu msalaba huu utembezwe, unaishi, unaokoa na pia unakaribisha watu wengi tuweze kuwa familia moja. Ndugu zangu, ninyi nyote muone fahari kuwa wanakanisa, kuwa Wakatoliki na kujumuika katika meza ya uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei kuu 2025.